Kwa mwanamke yote yule kuna maeneo manne ya uzao wako ambao unatakiwa uzingatie. Ya kwanza ni kitu kinaitwa financial seed, uzao wa kifedha. Usije hata siku moja ukadharau nguvu ya fedha katika kutunza uzao wako. Kwa kutokuwa na fedha vizuri, mtalazimika kuishi mazingira ambayo watoto wako watapick tabia ambazo hutajua kama ni, utafikiri kwamba ni shetani, kumbe ni mazingira yametengeneza tabia. Watapick attitude ambazo hutajua zimetokea wapi, lakini ni mazingira ambayo yametokana na financial seed. Kuna lugha wazazi wanaongea na watoto wao wanapokuwa hawana pesa. Kuna maneno na ukali unaotokana na kutokuwa na hela. Sio kila ukali ni ukali tu wa kitabia. Ukiwa huna hela unakuwa mkali kupitiliza pia. Kwa kuna namna mtoto anaweza akawa treated, lakini ukiangalia sababu ya msingi sana ni issue ya finance. Namba mbili, kuna kitu kinaitwa spiritual seed. Sasa kuna maeneo sitazungumza sana kwa sababu nilikuwa nafuatilia pia online yamegusiwa. Niliona mwalimu Mgisa alizungumza sana kwenye ile eneo. Spiritual seed. Spiritual seed maana yake ni mahusiano yako wewe na Mungu. Na leo pia tumefundishwa vitu vya msingi sana kuhusiana na kujenga mahusiano na Mungu, kwa sababu Adamu na Hawa walipotenda dhambi hawakupoteza kwenda mbinguni, kwa sababu walipokuwa wanaishi kulikuwa sawasawa na mbinguni. Walichopoteza ni uwepo wa Mungu ndani ya maisha yao. Sasa mwanamke ambaye ana nyumba nzuri, ana sofa nzuri, ana kila kitu kizuri, lakini hana uwepo wa Mungu ndani ya nyumba, hawezi kumold generation ambayo inatakiwa. Kwa sababu kuna vitu huwezi kumfundisha mtoto kwa maneno. No, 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 no. Kuna vitu ana pick as spiritual signals ambazo zinamtengeneza kuwa vile alivyo. Kwa sababu uwepo wa Mungu ni atmosphere inayotengeneza mtu bila yeye mwenyewe kujijua. Ndio maana watu wakienda kwenye uwepo wa Mungu kama Yesu au Musa, anasema alipofika kwenye uwepo wa Mungu mavazi yake yakabadilika. Sio kwa sababu alifua, sura yake, ngozi yake ikabadilika. Maana yake nini? Kumbe ndani ya nyumba kukiwa na uwepo wa Mungu kuna vitu vinaendelea kuwa transformed kwa watoto wako bila wewe mwenyewe kujua. Kwa hiyo maana yake tunapozungumzia spiritual seed, maana yake mwanamke mmoja kazi yake muhimu ni kutengeneza Eden in the house. Kuwe na bustani ya Edeni ambayo imebeba uwepo wa Mungu ili kusababisha kila kinachotokea kiweze kufanikiwa. Unafahamu Obed-Edomu alikaa na sanduku la agano miezi mitatu, na Biblia inasema kwa sababu hiyo kila alichokuwa nacho kilifanikiwa. Potifa anamwambia Yusufu, nimegundua kwamba wewe unafanikiwa mimi kwa sababu yako. Ina maana uwepo wa Mungu unafanikisha. Isaka anaambiwa na mfalme Abimeleki, anasema tumegundua kwa sababu ya uwepo wako katika nchi yetu ya Gerari tunafanikiwa. Maana yake mwanamke anaweza kumaintain uwepo wa Mungu ndani ya nyumba, ana groom seed za kimungu ndani ya nyumba. Na sasa hivi ajenda ya shetani ni kudili na vizazi, anadili na watoto wakiwa bado wadogo. Sasa kuna vitu huwezi ukamfundisha wewe kwa sababu ni spiritual, inabidi lazima utengeneze atmosphere. Cha tatu ni kile tunaita biological seed, ambapo basically ni watoto wako. Ukisoma Mithali 1:8 inasema baba anatoa mafundisho ila mama anatoa sheria. Na sheria ndizo zinawasaidia watu kuwa wakuu katika nchi. Mtu yoyote ambaye hajui sheria za biashara, hajui principles za biashara, hajui principles za kufaulu mitihani, manake atafeli. Manake mama ndio amepewa jukumu la kutengeneza godly seed in the house. Mwanaume anamuonyesha mtoto njia anayopaswa kupitia. Ndio maana akasema ninajua Ibrahim ata instruct watoto wake katika njia ya Bwana. Kwa hiyo mwanaume sisi kazi yetu ni kutoa instruction. Sasa ukiwa ambaye hajui instruction, maana una tatizo kubwa zaidi. Ila mwanamke kazi yake ni kutengeneza laws, kutengeneza sheria. Ndio maana Mungu anamwambia Yusufu, anamwambia Yoshua kwamba kitabu hiki cha Torati, this book of the law. Sasa anayetoa law ni nani ndani ya nyumba? Ni mwanamke. Ndio maana anasema ishike sana sheria ya mama yako na maagizo ya baba yako. Ukiwa na maagizo lakini hujui sheria, utafeli. Ukiwa na maagizo ya kuendesha gari lakini hujui sheria ya barabarani, utapata ajali. Kwa mama kazi yake ni kuhakikisha kwamba huyu mtoto anamtrain kwenye sheria za kimungu zitakazomsaidia kuepuka accident huko njiani. Namba 4, unahitaji destiny seed, mbegu ya maono yako, mbegu ya kipaji chako. Hivi ndio vitu shetani anaviwinda kwenye maisha ya mwanamke. Kwa Mungu aliposema kwamba kutakuwa na uadui kati ya Uzao wa mwanamke na shetani. Haya ndio mambo ambayo shetani anayatafuta, ndio uzao. Sasa kila mwanamke ulioko hapa nisikize kwa makini sana. Una kitu ambacho Mungu amekuleta duniani kukizaa. Marriage sio ultimate purpose of a woman. Kwa sababu hata kama ikitokea haujaolewa, bado Mungu ataidai destiny yako hapa duniani. Ndio maana kila wakati unapotaka kuzaa kitu kipya kwenye maisha yako, adui atakuwa anakuja kukuvuruga kwenye hayo maeneo. Ukisoma mfano wa Ufunuo 12 mstari wa 4, utakumbuka wakati mfano anaelezea description ya Mariamu wakati anataka kujifungua. Sasa alikuwepo mwanamke mjamzito anataka kujifungua mtoto wa kiume. Na anasema joka likawa linasubiria ili mtoto atakapozaliwa ammeze. Maana yake ni nini? Every time mwanamke yote anapotarajia kuvuka mpaka, kupata kitu fulani kwenye maisha yake, kuproduce a certain seed in your life, kuna kitu kinatokea. Nini kinatokea? Adui anatafuta namna ya kukimeza. Kwa lazima uwe smart kwamba mimi kama mwanamke, moja kitu ambacho unatakiwa uprotect ni kuona kwamba una protect seed yako. Kuna siku moja nilikuwa naongea mada mahali, mtu mmoja akani challenge. Alisema kwamba yeye anaamini kwamba kusudi la mwanamke ni kukaa na mwanaume. Sasa nikamuuliza swali rahisi sana. Sikatai. It's okay. It's not good for a man to be alone. Sio vyema mwanaume kuwa peke yake, nitafanya msaada. Nikamuuliza swali. Nyerere aliacha urais mwaka 1985. Akakaa nje ya urais mpaka 1999 alipofariki. Hii miaka yote hii huyu mama alikuwa anamsaidia nini? Swali la kwanza. Kama ndoto yake kubwa ilikuwa kuwa president. Cha pili, Nyerere amefariki 1999. Leo 2024, 25 years. Mama Maria ameishi bila mume wake kwa miaka 25. Anatakiwa afanye nini? Ina maana ana kusudi la kuishi huku duniani? Kazi yake ni kusubiri tu. Okay, let Magufuli. Kwa Magufuli afanye nini? No. Katika purpose ya mume wako kuna purpose yako ambayo ukiitekeleza unamsaidia pia na mume wako. Hata asipokuwepo, still you have a purpose. Kwa sababu Mungu alikujua kabla hujazaliwa kwenye tumbo la mama yako. Hajaanza kukujua wakati umeolewa. Kwa wewe unachotakiwa kujua ni kwamba how do you match purpose ambayo Mungu amekupa pamoja na purpose ambayo Mungu amempa mume wako. Ili unapotimiza kusudi lako unakuwa pia unamsaidia na yeye kutimiza kusudi lake.